Sasa hivi kinachosubiriwa ni kumwona ama Watanzania kushuhudia rais wa Burkina Faso, huyu mwanajeshi Ibrahim Traore ambaye anategemea kuja Tanzania kwa sababu ya kikao ambacho kinafanyika sasa hivi. Na kama unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii umeona kwamba hata mzunguko wa kuja mjini umekuwa ni kazi. Kuna baadhi ya njia ambazo watu hawaruhusiwi kufika. Kwa sababu gani? Ni kwa kile ambacho sasa hivi kinaendelea. Tanzania kupitia Mama Samia imekuwa ni nchi yenye kupata neema kubwa nyingi tofauti tofauti, na hiyo imepelekea pia kupokea wageni wengi kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinafanyika hapa Tanzania. Kuna mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati ambao umeanza kufanyika leo, na mkutano huo umekutanisha viongozi mbalimbali wa Afrika na pamoja na marais, mawaziri wakuu na watu tofauti tofauti. Sasa watu wengi wameonekana kuwa interest na huyu Ibrahim kwa sababu ya namna ambavyo mara nyingi Watanzania wametaka kumshuhudia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kulingana na zile video zake, namna ambavyo anaendesha nchi, namna ambavyo jamaa akiingia na ulinzi ambao unamlinda, ana vitu vingi vya kuvutia. Ndio maana watu wengi wa Tanzania wametamani kujua anakujaje Tanzania, kwa sababu tumeona kuna moja kati ya mkutano ambao walikutana pia watu wakubwa Ghana, namna ambavyo aliingia sio mchezo. Kwa hiyo Tanzania pia tunategemea kumpokea kwa sababu katika kadi ya mwaliko ambao alialikwa inasemekana kwamba tayari alishakubali na atakuja, lakini namna ya ufanyaji wa kazi inaonekana ni mtu ambaye wa kushtukiza shtukiza. Sasa kupitia hilo ni kwamba watu wa Tanzania wana expect kumuona kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kuwa kivutio kwa jamii ya Afrika, namna ya utendaji wake kazi, namna ambavyo anaendesha nchi yake toka wafanye mapinduzi. Lakini huyu ni rais wa mpito kama wanavyosema, kwa sababu hajachaguliwa na wananchi. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka nikwambie ni kwamba ni mmoja kati ya marais ambao wanapendwa sana na wananchi wake. Kupitia yeye amebadilisha sana, japokuwa tunajua labda tunadhani labda kupitia jeshi inaweza kawa ni engo tofauti tofauti, lakini hapana, amekuwa ni kivutio sana kwa wananchi wake. Amekuwa akiendesha nchi yake vizuri na wananchi kutokea kupendezwa na kiongozi Ibrahim kulingana na yale ambayo anayafanya. Ni jamaa ambaye ana kamati ya roho mbaya, tunaweza kusema kundi ambalo anatembea nalo la ulinzi sio mchezo. Ni mwanajeshi huyu na inaonekana mwanajeshi ngangali. Kwa hiyo ni kitu ambacho Watanzania wengi wana expect kumuona, japokuwa tayari alishakubali mwaliko. Kwa hiyo muda wote na saa yote inawezekana akaingia Tanzania kwa namna ambavyo yeye anaingia. Unajua bado kijana, ni rais pekee ambaye bado ni kijana na ana nguvu na mambo mengi ambayo anayafanya. Kwa hiyo tutegemee kumuona na hatujui ni muda gani ambao anaweza akaingia Tanzania, lakini ndio kitu ambacho watu wengi pia wanasubiria kuona kama ataingia muda gani, na kama ataingia Tanzania basi ataingia kwa siri gani. Je, atakuja na wanajeshi na ulinzi wake au ni nini ambacho kitaendelea? Kwa sababu amekuwa ni kivutio kwa watu wengi, namna ya staili ya uingiaji wake kwenye mikutano hii ya watu wakubwa. Tushazoea marais wakiwa wanaingia ulinzi wanakuta kwenye hiyo nchi, lakini yeye anakuja na ulinzi wake. Kwa namna hiyo anamaanisha kwamba namna ya staili ya ulinzi wake ni tofauti na marais wengine. Anakuja na kamati yake yote. Sasa Watanzania wana shauku kubwa kuona namna ambavyo atakuja.